Elvis Kosgei, bila shaka mahojiano mazuri pale kutoka kaunti ya Uasin Gishu, na tutakuwa tunaendelea bado kufuatilia matukio yatakavyoendelea kujiri kwenye hafla hiyo. Kwingineko mtazamaji, vijana wa kaunti ya Migori wameanzisha mradi wa ufugaji wa kuku wa kienyeji ambao hudhibiti makali ya magonjwa. Vijana hao ambao wamesajiliwa kwa mwavuli wa muungano wa kitaifa wa wakulima wamesifia aina hao wa kuku ambao ni rahisi kuwamudu ikilinganishwa na kuku wengine wa gredi. Wakiongozwa na Peter Chacha na Paul Mwita, vijana hao wamesema mradi huo utatoa nafasi zaidi za ajira katika kaunti ya Vihiga ambayo kwa muda wakazi wamekuwa wakitegemea ukulima wa mifugo. Hata hivyo, vijana wanasema wanahitaji usaidizi wa serikali ya kaunti na ya kitaifa ili waongeze maarifa na ujuzi wa kuwakuza kuku hao.
Taasisi zinazohusiana na mambo ya ufugaji wanisaidie kwa ajili ya kutengeneza nyumba yangu ya kuku. Nilianza tu kama kuanza mradi, lakini saa hii niko naomba usaidizi na kaunti ya Migori nipe usaidizi wa kuboresha mradi wangu wa hizi kuku.
Kwa hii boma tulijadiliana kama wana Canaan CBO, tuka discuss, tukaonelea ni sehemu gani ambayo tunaweza anzisha huu mradi wetu wa kuku. Tulipoangalia kulingana na members wenye tuko kwa hii group, tuliona hii ndio inaweza kuwa the best place for us to do this project ya poultry, kwa sababu poultry is more of protection, nahitaji security mingi kutokana na kukuliwa na wanyama ambao they are crawling, kutokana na our eagles, bearing in mind kwamba huku kwetu they are under free range system.
Tumeshirikiana na wao na chama cha Kilimo National KENAF, Kenya National Federation. So tumeweza kushirikiana na wao tuhakikishe